Pili, nimekuja kuambia nyinyi ati mimi bado sijachaguliwa kule Afrika. Bado sijachaguliwa. Bado iko campaign. Naelewana vizuri? Hata kama mimi nikichaguliwa, kazi hiyo haianzi mpaka mwaka ujao, mwezi wa Februari mwaka ujao. Mwaka hii yote mimi niko na nyinyi tu. Mwaka hii yote mimi niko na nyinyi tu. Na hata nikichaguliwa nikienda kule, siwezi kusahau nyinyi. Nitafanya mwaka hiyo 25 hiyo, 26 hiyo, 27 mkinitaka mimi niko. Sasa mimi nasema mimi natafuta kura ya watu. Juzi nilienda kule Kampala kutafuta Bwana Museveni kuomba kura yake, na tukakutana na Ruto huko. Sasa Ruto nikamwambia, bahati mzuri wewe umefika hapa, tuko pamoja na wewe, nataka kura yenu yote. Wakakubali. Wakakubali ya kwamba ananiunga mkono. Museveni amesema yeye ndiye atapendekeza jina yangu na Ruto ataunga mkono. Hapo chini Mama Suluhu tayari ameshakubali. Amesema ndugu Raila aendelee. Kule Msumbiji, yule Msumbiji anaitwa Nyusi amekubali. Kule Wazambia amekubali. Hata Ramaphosa amekubali. Sasa wewe ni nani? Wewe ni nani? Sasa yale ambayo tulisema, kwanza mimi nataka kutoa shukrani kwenu. Mwaka jana tuliposema maandamano, maandamano, Kisii iliwaka, Kisii iliwaka. Mkapata nishani ya dhahabu, sio? Sasa jamaa wakasema tuongee, tukaunda tume, tukaweka timu ikikuwa inaongozwa na Kalonzo Musyoka, yao ilikuwa inaongozwa na Bwana Ichung'wah, inaitwa NADCO. Wameongea, sisi tulikuwa na mambo manne muhimu. Ya kwanza ilikuwa ni gharama ya maisha, the cost of living. Tulisema gharama ya maisha imepanda sana, bei ya mafuta imepanda, bei ya sukari imepanda, unga imepanda, kila kitu imepanda. Tukasema ati punda imechoka. Tukasema punda imechoka. Tukasema punda sasa imeanguka. Punda imeanguka. Hiyo mambo ya gharama ya maisha mpaka irudi chini. Msimamo wetu bado ni hiyo hiyo. Sawa sawa. Pili, tulisema ile nyungu pale ambaye kura ilienda ya urais, inaitwa Sava, ifunguliwe, ikagiliwe. Si mnataka namna hiyo? Mnataka namna hiyo? Hiyo ripoti imesema ifunguliwe. Sawa?